Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kukutana katika siku tukufu yaumul Jumu'ah. Walillahi alhamdu, ni kwa uwezo wake na utukufu wake. Mada yetu ya leo, uzuri wa mwanadamu. Alhamdulillah, mwanadamu kihakika Mungu alivyomuumba ni mzuri sana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utukufu, lakini pia akampa weledi wa hali ya juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba katika jiumbile ambalo lililokuwa zuri. Na hili Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake, lakini pia anaonyesha utukufu wa mwanadamu huyo. Kwa hakika mwanadamu ni mzuri sana kimaumbile, lakini pia ni mzuri kiakili, lakini pia ni mzuri katika kila hali ambayo aliyokuwa nayo. Hata ukiweza kufananisha jua au mwezi, jua haliwezi kufikia uzuri wa mwanadamu. Mwanadamu kihakika ni mzuri sana, Mwenyezi Mungu amemuumba. Na ikiwa kama atatambua uzuri wake na akatambua thamani yake mwanadamu huyo, basi atakuwa ni mtu makini sana, lakini pia atakuwa ni mtu mwenye kuheshimika, lakini pia atakuwa ni mtu mwenye kuthaminika katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Tini, Mwenyezi Mungu anaeleza aya ya 4, A'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sadaqa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu. Hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika sampuli au katika mfumo au katika sura ambayo iliyokuwa nzuri sana. Yani jiumbile la mwanadamu ni zuri sana. Sasa Mwenyezi Mungu katika kulileta hili au katika kumuumba mwanadamu huyu, Mungu alimuweka katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini asili ya mwanadamu huyu ni pale ambapo Mwenyezi Mungu alipoutengeneza udongo, kuamrisha malaika kuuandaa udongo, udongo ambao ndio asili ya mwanadamu. Hili nalo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amelileta katika Suratul Mu'minuna. Mungu ameleta ile athar ya huyu mwanadamu, asili yake ni ipi? Mwanadamu yoyote asili yake inatokana na udongo. Udongo wenyewe unasemekana ni udongo wa mfinyanzi, tena asili yake ni udongo ule mweusi ambao ndani yake una joto kali sana, ndio ambalo limemtengeneza mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insan min sulalatin min tin, hakika Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu, tena kumuumba mwanadamu katika asili yenyewe anatokana na sulalatin min tin, anatokana na zile chembe chembe za udongo, yani kwa maana asili ya mwanadamu inatokana na udongo. Sasa kitu cha kwanza ni kumtambua thamani ya mwanadamu. Kwanza asili ya mwanadamu, yeye anatokana na udongo, ndio akapatikana mwanadamu, vile Mungu alivyoweza kumuumba mwanadamu huyo. Lakini baada ya kutoka huyo mwanadamu katika asili hiyo ya udongo, asili yenyewe inatokana kwa Nabii Allahi Adam, kwa baba yetu Adam, ndio asili ya kwanza ya mwanadamu. Ndio ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba yeye, Allah pia akajalia kutokana na Adam kutuweza kutujalia mama yetu Mama Hawa. Mama Hawa alipopatikaniwa, sasa Mungu akaleta mfumo mwingine, mfumo ambao ndio asili ya kila ambaye leo hii aliyokuwepo katika ulimwengu huu akaitwa mwanadamu. Ilipatikaniwa kwa tone la manii, tone ambalo mwisho wa siku lilikuja likawa linabadilika badilika, likatoka katika sehemu fulani, sehemu ya pande la damu, mara pande la nyama, mara ikafikia kuwa mwanadamu aliyokuwa amekamilika. Na hizi zote ni katika zile stage au zile hatua ambazo mwanadamu huwa anapitia kutoka katika sehemu fulani kuelekea katika sehemu nyingine. Ni kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha utukufu, Lakini pia anaonyesha uzuri wa mwanadamu ambaye leo hii anaishi katika ulimwengu wa dunia. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kutambua uzuri wetu kama wanadamu, kwani kuharibu uzuri wako wa kimaumbile ni sawasawa na kujitengenezea athari kubwa sana ndani ya mwili wako. Na ndiyo maana hata wasomi wa kileo hii, ukiwazungumzia wasomi ambao ni wanasayansi, wakimzungumzia mwanadamu jinsi alivyoumbwa, kwa maana mwanadamu lile shakili lake, lile jumbile lake, asili yake ni kuumbwa kwa udongo, kwa maana ule udongo unakuwa una joto kali sana. Sasa mwanadamu huyu ima akawa anatumia makemikali, zile kemikali zinamathiri moja kwa moja ndani ya jiumbile lake, ndani ya mwili wake, kwa sababu mwanadamu mwenyewe tayari ana moto. Sasa anaweka moto mwingine, maanake ni sawasawa anajiunguza yeye mwenyewe. Huku ni kujiathiri kama mwanadamu. Ikiwa Mungu ametuumba katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini Mungu akatutaka tukae katika maisha tukiwa katika mfumo uliokuwa mzuri sana, vipi mimi na wewe leo hii tunajiathiri, tunajiharibu? Lakini pia inawezekana kuna watu leo hii wanajiharibu kiakili, lakini kuna mwingine anajiharibu kimwili, lakini kuna mwingine Mungu amemuumba akamjalia kuwa yeye ni mwanaume, lakini pia kuna mwingine Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa yeye ni mwanamke. Ikiwa kama Mungu amekujalia kuwa wewe ni mwanaume na Mungu amekuumba hivyo, kujibadilisha, kujipa sifa nyingine ambazo sio sifa Mungu amekupa kama mwanaume, huko ni kujiharibu kama mwanadamu. Kuna watu leo hii wanazitafuta sifa ambazo hazistahili kwao. Ukiwa kama mwanaume, simama kama mwanaume katika mfumo ambao Mungu amekuumba. Kuitafuta sifa ya mwanamke ni kujiharibia kama mfumo ambao Mungu amekuumba. Lakini pia jambo hili lina athari kubwa juu yako, lakini pia lina athari kubwa sana katika ulimwengu, lakini pia lina athari kubwa kwa kizazi ambacho kinachokuja. Lakini pia nikuhusia wewe binti wa kileo hii, binti ambaye unataraji au unafikiri kutafuta mazingira ya kuwa kama mwanaume. Mazingira hayo ni mazingira ya laana, kwa maana kufanya vitu kama hivyo unajitafutia athari kubwa sana juu yako, kwa sababu mwanamke ni kiungo kizuri sana katika maisha ambayo tuliyokuwa nayo. Anapoharibika mwanamke ni sawasawa wameharibika takribani watu 100. Sasa hebu fikiri hilo kwa umakini, lakini pia zingatia Mungu amekuleta katika ulimwengu. Alipokuleta katika ulimwengu, alikuleta katika mifumo kamilifu ya kufata miongozo ya dini, kwa sababu alijua unapofata dini ndiyo utaweza kupata mwongozo uliokuwa sahihi, lakini mfumo wa maisha yako unaendeshwa na taratibu nzima za dini. Niwahusie tena pamoja na kuhusia nafsi yangu kuyazingatia haya mambo ambayo ni ya msingi sana juu yetu, kwani huu ulimwengu tuliokuwa nao, hii dunia ambayo tuliyokuwa nayo ni dunia ambayo ina muda mchache sana ambao tunaweza kuishi. Leo hii kuna watu wameathirika sana ndani ya miili yao kwa sababu Mungu aliwaumba vizuri, lakini wakaja wakaleta athari ambazo ima zimewagharimu leo hii kuwaletea sababu ya kansa au kuwaletea tatizo ambalo linaweza kumsababisha mpaka leo hii anakosa kupata mtoto. Kuna watu mpaka leo hii wanalia, wanatafuta watoto, lakini akiangalia asili yake, ima tayari alikuwa amejiingizia kitu ambacho ni kichafu ndani ya mwili wake, kitu ambacho kikaweza kuathiri mfumo kamili wa uzazi wake. Ndiyo maana Mungu akaondosha ile thamani ya yeye kumthamini Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Mungu alichompa. Mungu akaondosha nini? Mungu akaondosha kwake huyu kizazi, kwa sababu moja kwa moja aliondoa thamani ya mwili wake. Na ndiyo maana ukisoma vizuri katika utaalamu wa kielimu jinsi ilivyo, hata Mungu alipokuwa anasema neno khalaqa, neno kuumba ni asili, yani asili yenyewe Mungu ametuumba kiasili hivyo. Yani kila mwanadamu ana asili yake ambayo Mungu amemuumba. Sasa hiyo asili yako ambayo Mungu amekutengenezea, kwa maana inatakiwa uizingatie kwa hali ya juu sana, kwa sababu ukija kuibadilisha ukaitoa katika asili yake ukaipeleka katika kitu kingine, unatengeneza athari kubwa sana. Izingatie natural yako, zingatia sana ile asili yako, kwa sababu asili huwa haipotei, isipokuwa mwanadamu anaweza kuipoteza asili yake. Kuna watu wengi wanalia sana, kuna watu wengi wameumia sana, kuna watu wengi wamegharimika sana, Wamekwenda sehemu mbalimbali. Kuna mtu amekwenda mahospitali mbalimbali, amekunywa dawa mbalimbali, lakini yawezekana mtu huyu alikuwa ameshindwa kutambua uzuri wa wanadamu wake ambao Mungu alikuwa amempa, kipindi ambacho alikuwa anatumia vitu ambavyo vilimletea madhara makubwa sana ndani ya mwili wake, kikamsababishia kumletea athari kubwa, athari ambazo baada ya muda fulani ndio anakuja kuziona. Inawezekana leo hii unaziona athari hizo, ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu. Kama litakuwa limekukumba jambo hilo, basi nini cha kufanya? Cha kufanya, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi katika mfumo wa dini, anza kumuomba Mwenyezi Mungu akusame. Inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake akaweza kukurudisha au akaweza kukurudishia hali nyingine kwa uwezo wake na utukufu wake, kwani hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia la mwisho, nyinyi ambao leo hii mnajibadilisha kujiletea sifa, mwanamume anajibadilisha anataka kuwa na sifa ya mwanamke, hii ni athari kubwa sana juu yako, lakini pia unatengeneza laana kubwa sana katika ulimwengu wa dunia, ulimwengu ambao Mungu ametuumba akatuwekea vigezo na masharti ya kuzingatia, akatuwekea dini ili tuweze kufata, kwani dini ndiyo miongozo yetu. Lakini pia henye mabinti wa Kiislamu, nyie mabinti ambao leo hii wakina dada mnafanya mambo ambayo sio mazuri, mambo ambayo yanamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia sio kumkera, yanakushusha thamani yako kama mwanamke. Hebu jitulize, fikiri kwa umakini, kwani wewe ni mwanadamu ambaye umeumbwa. Ipo siku utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ipo siku utakufa, na huko kufa kwako ni utakuja kuulizwa, kwani sote tutakufa. Hakuna ambaye atakaweza kubaki katika ulimwengu huu wa dunia isipokuwa itabaki dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alipokuwa akisoma sura hii Watini, Mungu alikuwa akimbainishia na kuona zile athari ambazo mtume alikuwa anazipata kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Nini mtume alikuwa akisema? Baada ya kumaliza kusoma, mtume alikuwa anasema bala wana ala dhalika minashahidin, kwa maana bala, kwa maana mtume anashuhudia, kwa maana anastaajabu akiona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana anasema juu ya hilo yeye anashuhudia, na sisi sote ni mashahidi juu ya uzuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kama wanadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba katika mifumo tofauti tofauti, kuna warefu, kuna wafupi, kuna weupe, kuna weusi, wote Mwenyezi Mungu amewaumba. Kuna wanene, kuna wembamba. Huu ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatukirimu kama wanadamu. Basi tutumie nafasi zetu vizuri, tusiharibu nafasi zetu, kwani kuharibu nafasi zetu kunaweza kutusababishia athari kubwa juu yetu. Ukiwa kama wewe mnene, yupo mtu ambaye ni mwembamba. Usililie unene wa mwenzio, usililie wembamba wa mwenzio, la, kwani Mungu amekuumba katika jiumbile hilo. Kwani kuna mtu naye pia anatamani awe mnene kama wewe, lakini kuna mtu mwingine anatamani naye angekuwa mfupi, la, lakini hakuweza kuupata huo. Kwani kila mtu Mungu amemuumba kwa thamani yake, na kila mtu Mungu amemweka katika mfumo ambao uliokuwa sahihi, mfumo ambao uliokuwa mzuri. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, lakini pia atuongoze katika kufata dini ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia tuweze kukatazana mabaya, lakini kubwa tuamrishane mema ili tuweze kupata salama na amani katika ulimwengu wa dunia, lakini pia tukitaraji kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.